Sita, ukifika soma ule mstari wa 8. Mika 6, ukifika tafadhali nisaidie kusoma ule, anza mstari wa 8 kama sikosei.
Tasoma Mika sura ya 6 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako?
Ndio.
Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Sorry, unaweza ukaanza na mstari wa 6, 6, 6, alafu unaweza ukakomea huo wa 8. 6, 6, komea wa 8. Mika 6, Mika sura 6 mstari wa 6, alafu mpaka mstari wa 8. Asante.
Nimkaribie Bwana na kitu gani? Kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana apendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema,
Ndio. Yeye amekuonyesha yaliyo mema,
na Bwana anataka nini kwako?
Na Mungu anataka nini kwako?
Na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mstari ule wa 8 anasema, ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mungu libariki neno hili, lifanyike baraka na afya katika roho zetu, nafsi na miili pia, kwa Yesu Kristo Bwana, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Mengi ya yanayoonekana si mazuri, si mema. Kadiri siku zinavyoendelea, utaalamu unavyozidi kuongezeka, elimu inavyozidi kuongezeka, elimu ya mabaya na yenyewe inaongezeka, elimu ya uharibifu inaongezeka, mauaji yanaongezeka na kadhalika. Lakini bado pamoja na ubaya huo, Mungu hajashindwa. Anawaagiza walio wake kwamba Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mabaya hayo yote, pamoja na magumu hayo yote, lakini bado anasema, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kutenda haki, kutokutenda haki, kutokutenda haki kumekuwa shina la uharibifu. Kutokutenda haki, kutokutenda haki. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu wa haki na kweli. Sasa kutokutenda haki, narudia, kutokutenda haki kumepelekea, kumesababisha kuwe chanzo kikubwa cha uharibifu katika ulimwengu tulionao. Kutokutenda haki. Kwa hiyo kutenda haki kunampasa kila mmoja. Kama na Mungu wetu ni Mungu wa haki, kama na Mungu wetu ni Mungu wa kweli, vivyo hivyo na hao walio Tokana na Mungu, wawe ni watu wenye kutenda haki, wawe ni watu wenye kusimamia haki na kweli iwe sehemu ya maisha yao. Hayo ya wewe kufanya haki na kweli yatapelekea wewe kuwa karibu na Mungu, wewe kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo leo wanadamu wako mbali na Mungu kwa sababu wamekosa kutenda haki na kweli haiko ndani ya mioyo yao, haiko ndani ya mioyo yao. Ni uharibifu mkubwa unaotokea. Mtu hatendi haki hata katika maisha yake binafsi, acha kwa mwingine, hata katika maisha yake binafsi hatendi haki, anajinyanyapaa yeye mwenyewe binafsi, maisha yake, mwili wake ananyanyapaa. Na kwa kuwa yeye mwenyewe hajijali, kwa kuwa yeye mwenyewe hawezi kujitendea yaliyo haki, ni vyepesi zaidi kutokutenda haki kwa mwingine. Ni vyepesi zaidi kumtendea mabaya mwingine. Kwa nini? Hata yeye mwenyewe hawezi kujitendea haki, hawezi kutenda haki. Kama mwili wako umeshindwa kumtendea yaliyo haki, utawezaje kutenda kwa mwingine? Wewe leo unaona mauaji, mtu anaona kumuua mwingine kama anaua mnyama, kama anakanyaga wadudu vile, hahisi kama amefanya mabaya, haoni kama amefanya mabaya. Kwa nini? Haki haipo, kweli haipo. Mungu atusaidie. Kwako wewe uliyepo kwenye ibada hii, Mungu akusaidie utende haki na kweli iwe sehemu ya maisha yako, ili uweze kuwa rafiki wa Mungu. Ibrahimu alitenda haki hata akawa rafiki wa Mungu, akaenda na Mungu, Mungu akamthamini, Mungu akamkubali, Mungu akaona ni chombo chake amtumie. Ndio hata leo tunajifunza mengi kutoka kwa baba yetu Ibrahimu. Kwa nini? Alijitahidi kuisimamia haki na kweli. Sivyo na ilivyo leo. Watu si wa kweli, watu hawaaminiki, hawaaminiki, hawaaminiki. Mmoja akasema mafundi wote sio waaminifu, mafundi wote sio waaminifu. Anasema fundi cherehani atakusumbua kweli kwenye kuifuatilia nguo, anakwambia njoo kesho, njoo kesho. Mafundi ujenzi na kadhalika, ikaonekana si waaminifu. Nikamwambia ni nani mwaminifu? Akasema kinyozi. Kinyozi ni mwaminifu. Nikamwambia hakuna, ni kwa sababu hata yeye hujamsimamia. Ukimkabidhi kichwa ukaondoka, ukirudi unakuta wengine anafanya vichwa vingine, anafanya kazi zingine. Unaona ni mwaminifu kwa sababu umemsimamia hapo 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 hapo. Tena hata na yeye bado haujamwamini. Kuna kioo mbele, kuna kioo mbele, unaangalia ananyoaje, unaona hapa bado, hapa bado. Kwa hiyo ili haki kweli itendeke, ruhusu Mungu akusaidie. Na ili Mungu akusaidie, ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze, awe mwalimu wako wa kukuwezesha kuishi maisha ya haki, kutenda kwa haki na ukweli. Tofauti na hivyo utashindwa, utashindwa. Lakini nimeomba Mungu akusaidie kupitia ibada hii, kupitia neno hili, maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike. Uitwe mwenye haki, utembee kwa haki, unene kwa kweli. Mungu mkono wake kwa malaika wake utakugusa, utabadilisha maisha yako, utabarikiwa kiroho, utabarikiwa kimwili pia. Bwana Yesu na apewe sifa tena. Kwa hiyo anataka utende haki. Mungu anataka tutende haki kwa yeyote tunayemjua na hata tusiyemjua, tumtendee haki.
Tutende haki, wala tusimhukumu. Yuko mhukumu wa kweli na haki, Mungu wa mbinguni, huyo atahukumu. Lakini wote sisi na tuwachukulie vile ilivyo, vile inavyotupasa, kama na Mungu anavyotuchukulia sisi katika manyonge, katika udhaifu tulionao. Tuwapende watu wote, tuwahudumie katika yale yaliyo ndani ya uwezo wetu, tufanye kama kwa Bwana. Bwana Yesu na apewe sifa tena. Bwana Yesu apewe sifa tena.